Msione haya. Leo kuna mchambuzi mmoja baada ya kutoa taarifa ya kwamba tuna press, ameandika Yanga kila siku press. Ni dhambi? Si content?
Alafu hiyo hiyo press ambayo yeye ndio inampa content ya kuzungumza kila siku.
Ni content. Kwa hiyo tusiliseme hili la jambo la nani anniversary ya mama kwa sababu tunaogopa. Tumefanya press juzi, wamefanya hapa na Bumbuli na Senzo. Ilikuwa press ya nini? Kwenye uchaguzi. Tusingesema. Kwa hiyo tusiwaambie Yanga kama kuna uchaguzi, tusiwakumbushe watu kujisajili, kisa tunaogopa tunasema kila siku tuna press. Sisi ball, sisi tuna press. Mwingine bado tuyaache basi, sio karibu maudhui bure hapa. Hawa watu wetu bwana, wakati mwingine tuwaache ni kuondoa kodi. Sijui mimi mtaalamu wa kodi sijui si ndio ya VAT au si mnaita nini, lakini ameondoa kodi kwenye nyasi bandia. Ndugu zangu, kama kuna changamoto kubwa kwenye mpira wa nchi ni ubovu wa pitch zetu, ubovu wa viwanja vyetu. Kuondoa ile kodi ni jambo kubwa sana ametutendea watu wa mpira, na mtaona sasa viwanja vingi vya nyasi bandia vitaibuka Tanzania, sababu kodi ni kubwa. Clubs na taasisi nyingine hazina uwezo, lakini kwa kuondoa kodi ile maanake atasaidia sasa viwanja vingi kujengwa. Hapa Mama Samia tunarudi tena, ameupiga mwingi. Lakini kubwa la pili alilofanya ni kwa serikali yake kutenga budget kwa ajili ya timu ya taifa. Ndugu zangu, nchi zote hizo mnazozisikia Senegal, juzi juzi nilikuwa napitia wale Senegal, gharama walizotumia kwenye AFCON iliyopita ambazo zimebebwa na serikali, sio FA, ni dola za Kimarekani milioni 17. Ndugu zangu, mpira ni gharama. Senegal imekuwa mabingwa wa Afrika, usidhani kwamba imeibuka tu kama uyoga. Serikali imeinvest very serious, na mama ameshaanza kuonyesha mwelekeo huo. Miaka ya huko nyuma 80s kurudi nyuma, serikali ilikuwa inabeba gharama za timu ya taifa, na mpaka hizi clubs zikishiriki kwenye tournament za Afrika ilikuwa ni wajibu wa serikali. Lakini baada ya mabadiliko ya kimifumo na nini, sasa ikaachiwa shirikisho na clubs husika na wadau. Lakini bado karibu 99% ya nchi zote za Afrika zinalipia gharama zote za timu za taifa, zote za michezo yote. When it comes kwenye timu ya taifa ni issue ya serikali. Wale national flag carriers, haiwezi tena shirikisho TFF wahangaike na program za maendeleo, program za kufundisha makocha, kuelimisha maafisa habari na changamoto zake, kufanya hiki na hiki, alafu bado ibebe mzigo wa timu ya taifa kisa tu wao ni shirikisho la mpira la nchi. Hapana. Mama ameonyesha mwelekeo, na tunaamini kwenye bajeti zijazo tutasikia tena makocha wa timu za taifa wamebeba dhamana serikali. Tutasikia tena timu ya taifa ikikaa hotelini ni gharama za serikali. Zamani ilikuwepo. Mimi wakati nakuwa, timu ya taifa hii ilikuwa inakaa aidha Bahari Beach Hotel, aidha Kunduchi Beach Hotel au New Africa. Imepotea sana, ilikuwa enda Rungwe. Gharama ilikuwa serikali kupitia BMT. Ndio nyie mkuwepo, mlikuwa vidu kubwa. Mimi nilikuwepo hapa mjini, nimeona, najua, sikuhadithiwa. Gharama za timu za taifa zilikuwa ni za serikali, na ndivyo wanaofanya serikali zote. Sasa mama huyu kwa mapenzi yake ametundolea kodi kwenye bandia. Serikali imeshaanza kutenga budget kwenye timu za taifa, naamini itachukua mzigo uliopo wa kuhudumia timu za taifa. Hizi clubs hizi watu wachie, kwa sababu sasa hivi mpira clubs zimeingia katika mifumo mingine ambayo club sasa ni makampuni. Huku sisi atupe tu support kwa maana ya mambo mengine, lakini kuweka kambini hizo, kulipa mishahara hizo ni jukumu letu. Lakini ukiacha hiyo, mnafahamu Mama Samia katika kipindi chake cha mwaka mmoja nyuma amesupport sana mpira wa wanawake. Yaani maendeleo yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka mmoja kwenye soka la wanawake ni makubwa kuliko maendeleo yote yaliyopatikana tokea uhuru. Ndani ya mwaka mmoja. Mnakumbuka vikombe vingapi tumeshinda na support ya serikali kwenye Twiga Stars na zile timu nyingine Tanzanites na nini. Lazima sisi Yanga, kama nilivyosema, kwa sababu ni timu ya watu, lazima tuonyeshe tunamsupport rais. Unakaa unasema oh, maana wengine watatoka hapa Yanga kila siku mara hiki tunajipendekeza. Tusipojipendekeza kwa rais wetu tukajipendekeza kwa nani? Obama, Putini, mmerogwa. Yaani lazima sasa mtu anakusema eti kwa kujipendekeza kwa rais wako. Ebo, nijipendekeze kwa nani? Nisipompamba rais wangu nimpambe nani? Putin? Haiwezekani. Huyu ni rais wetu, lazima tueleze mazuri anayofanya, lazima tumpe support. Akipata support huyu anapata nguvu ya kuwatumikia watu. Kwa hiyo lazima sisi kama Young Africans, hii ndio klabu ya watu, hii ndio klabu yenye wananchi, lazima tuonyeshe kwa vitendo kumsupport rais, na tutafanya hivyo siku ya Jumamosi. Tunaamini mama yetu huyu mpendwa ambaye wallahi alazim juzi mimi wakati naongea naye, mimi Mungu amenijalia nishazungumza na marais wote waliokuwa hai. Hata Mwalimu Nyerere nishapata bahati, katika watu wachache wapata bahati ya kuzungumza naye, tena nikiwa mdogo. Maana nilimvisha ile nini wanaita ile zamani, kuvisha ile mambo ya chipkizi, mimi nilikuwa chipkizi, Akanipiga piga namna hivi, mkodogo nasoma bunge pale.
Scout.
Sasa ushapigwa Nyerere mchezo. Haya, Mwinyi si na wote alhamdulillah. Sauti ya mama anaongea na wewe, kwanza anakuondoa hofu kwamba wewe unazungumza na rais. Unajua kuongea na rais kunakuwa na hofu ya peke yake. Mungu ule anamjalia kitu anampa rais wa nchi. Lakini mama anakuongea na wewe, anakuondoa kama mimi ni rais, anazungumza na wewe kama mtu tu. Wallahi alazim, tuna raha kupata rais kama yule. Na tumuombee Mwenyezi Mungu amjalie uhai na uzima, aendelee kutumikia na kufanya kazi ya kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo niwaombe na nyinyi wanahabari, hili mkalisemee. Na wanaparanganya, lakini mimi majibu yangu yapo mwezi wa 5. Sasa hivi wala sijibu. Majibu yangu mahsusi yapo mwezi wa 5. Tuombe uhai ama jaliwa. Watanijua Haji anafananaje katika kujibu. Nyie subirini tu, nyie waacheni sasa hivi waseme, waandike, mimi nawaangalia wote, nawasoma wote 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 wote. Na siku hizo mkuja na football economy wote nawasoma. Mtawafyatua mmoja mmoja mwezi wa 5. Nisubirini. Mimi nimewekea kiporo, mimi nina kisasi. Mimi ukinifanyia jambo nakaa kimya kama nimeliacha, kumbe nimeweka kitu. Mimi Mzaramo nina nongwa kahawa nyeusi nyeusi ya moto chungu, kikombe chake kidogo, yote sifa mbaya, mimi nakaa nazo. Mimi jambo ukinifanyia na kunyuki kama sijaona. Alafu nakuta.